Acha tuombe ili tuweze kusemezana. Baba, ni asante kwa wema wako, na ni asante kwa upendo wako mwingi, na ni asante tu kwa neema yako, na ni asante tu kwa wema wako na kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao hauna kikomo. Asante Bwana, ni kwa sababu tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, ni kwa sababu ya wema wako na ya fadhili zako. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa. Tunaposemesana neno lako, ukatupa ufahamu, ukatupa neno ambapo iliyo na uzima, na ukatupa neno ambapo utakapotuongoza. Jehova, ni asante, ni kwa sababu ya mwenye anayesikiza neno hili akiwa mbali, akiwa karibu na akiwa mahali popote alipo, wewe upeanaye kibali ukampa kibali, na wewe upeanage afya ukampa afya, na wewe upeanage afya ukampa afya, na wewe upeanage amani ukampa amani, kwa sababu wewe ni mfalme wa amani na wewe ni Baba wa milele. Karibu Yesu katuongoza, karibu Yesu katusaidia, na ukawa mwema tu juu yetu. Bwana, tutakuhitaji, tutakuomba tu ujitukuze, ukapokea heshima na utukufu. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Nataka nichukue nafasi hii nishukuru kwanza kwa sababu ya wewe ambao unayenisikiza ukiwa mbali, ukiwa karibu, kwa sababu ninaamini ya kwamba si kawaida. Then nichukue nafasi hii nikualike kwa neno la siku ya leo ambao ni asubuhi, ambao tunaomba kusemezana neno tu la Bwana, na itakuwa ya baraka juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya watoto wako na juu ya mali zako. Unajua neno la Bwana unapoisikiza ndani ya maisha yako inasaidia generation to generation. Na pia nashukuru kwa sababu ya Mungu, sababu Mungu wakati ule anapopeana neno katika maisha ya mwanadamu, huwa hiyo neno ukikubali liingie ndani ya maisha yako, na ukubali liweze kukuongoza, na ukubali liweze kukuongoza, na pia iweze kuwa msingi juu ya familia yako. Hiyo neno litaenda generation to generation, litaenda kisasi hichi mpaka kisasi ile kingine. Maanake ni vizuri wakati mwingine kupea hiyo neno nafasi kubwa juu ya maisha yako, napea neno nafasi kubwa juu ya familia yako, juu ya watoto wako na kile uko nacho. Nataka tusemesane neno la Bwana. Naomba tusemesane neno la Bwana ambao ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu ambao ni cha Kumbukumbu la Torati ambao ni mlango wa 10, mstari wake ni verse number 12. Mstari tu mchache sana, mdogo sana, au mstari tu mmoja ambao tutasemesana nayo. Nimesema ni kitabu ya Kumbukumbu la Torati, mlango wa 10, mstari wake ni verse number 12. Naomba nisomewe.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wa 12 inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda kwa njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Kwa moyo wako wote na roho yako yote. Maandiko inasema kwamba ni baada ya mtumishi wa Mungu ambao ni Musa akiongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ambao ni ya Kanaani. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakafika mahali wakaona kana kwamba Mungu kuna kitu anataka ndani yao. Wakafika mahali wakaona ni kama Bwana anataka shamba. Wakafika mahali wakaona ni kama Bwana anataka gari. Wakafika mahali wakaona ni kama Bwana kuna kitu anahitaji juu ya maisha yao, ama kuna kitu ambapo waweza honga nayo Bwana. Unajua kuna wakati mwingine huwa mwanadamu anaona kana kwamba kuna kitu haweza akahonga Mungu naye. Unajua taifa ama dunia huwa kuna waweza ukahonga mtu na kitu, waweza ukahonga mtu na kitu sababu unahonga sababu uko nacho. Wana wa Israeli wakafika mahali wakaona kana kwamba kuna kitu Bwana anahitaji juu ya maisha yao. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ambao ni Musa akawauliza, na sasa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli anataka nini kwako? Hataki kitu kingine, anataka umpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili Zako zote. Anasema mambo manne: umpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, tena umutukuze yeye, tena umufuate. Kumbuka pale awali nilikwambia hakuna kitu ya dhamana na hakuna kitu iliyo na faida kama kupanda foundation ya uzao wa tumbo lako ndani ya nyumba la Bwana, kama kupanda mali zako katika nyumba ya Bwana, kama kupanda kile ulicho nacho katika hekalu la Bwana, kwa sababu hakitaweza kuisha. Kitaenda generation to generation, kitaenda kizazi hii mpaka kizazi kile kingine, kitaenda kizazi hii mpaka kizazi kile kingine. Sababu heri mtu yule ambapo atakayemwita Bwana kwa moyo wake wote, kwa mawazo zake zote, hawache kugawanya mawazo. Heri mtu yule atakapopea Bwana nafasi ya namba moja ndani ya maisha yake. Wewe labda umepea nafasi ya namba moja ukapea mke wako, wewe labda umepea nafasi ya namba moja ukapea mume wako, wewe labda umepea nafasi ya namba moja ukapea watoto wako, wewe labda umepea nafasi ya namba moja ukapea mali zako, ukapea pesa zako, ukapea shamba zako, ukapea magari zako. Una kile umepea namba moja. Lakini nataka nikutangazie mwaka huu wa 2024, mwaka huu wa 2024, heri mtu yule atakapopata ufahamu wa ufahamu wake na maisha yake na kuweza kuelewa, akapea Kristo Yesu namba moja juu ya maisha yake, akapea Kristo Yesu namba 1 juu ya maisha yake, akapea Kristo Yesu namba 1 juu ya maisha yake. Ukipea Bwana Yesu namba moja, maisha yako yatabadilika. Ukipea Bwana namba moja, maisha yako yatabadilika, sababu Yesu atakuongoza. Maandiko inasema vizuri, ukampenda Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, wala urudi ukamuita, na urudi ukamtumikia, na urudi ukakaa karibu na yeye, na urudi ukamwabudu. Bwana anataka tu ukampa utukufu. Bwana anataka tu ukaenda kanisani. Bwana anataka tu ukaokoka. Bwana anataka tu umuhusishe. Bwana anataka tu umpe nafasi juu ya maisha yako ili aweze kukusaidia. Wacha kuendaa kwa Mungu wakati mambo imefika mwisho. Unajua kuna watu wale wakati mambo yao imepiga mraba, hapo ndipo utakapoona simu zao. Utaona huyo mtu saa hiyo anakupigia simu ili wewe kama mchungaji ama kama mtumishi wa Mungu umconnect na God. Na hiyo simu ni ya muda, kwa sababu ni yeye akipata kile anahitaji huwa ameondoka. Wana wa Israeli walipokuwa wanatafuta uso wa Bwana, walitafuta uso wa Bwana wakiwa katika Misri. Maandiko inasema vizuri, walipotoka Misri wakaambiwa na Bwana, msije mkamsahau. Mkitoka hapa msije mkasahau na kule niliyowatoa. Maandiko inasema vizuri, hao walipotolewa Misri wakaenda wakasahau na kule Bwana aliyewatoa katika nchi ya Misri. Maandiko inasema vizuri, Roho Mtakatifu aliyewatoa Misri, waliye ule alikuwa ananenea katika ndoto, katika maono, katika ufahamu, na aliyewashika mkono ule ambapo waliona akigawanya bahari, pande ikawa ukuta, pande ikawa ukuta, mbele ikawa mahali pakavu. Wale ambapo waliona matope ikiondolewa, yani wana wa Israeli walikuwa wamelilia Bwana na wakaambia Bwana, ututoe katika nchi ya utumwa. Na maandiko inasema ya kwamba sababu Mungu ni mwaminifu, aliwatoa na wakaona wakivuka bahari ya Shamu. Mkristo, ni vizuri uelewe na ufahamu ya kwamba kile ulicho nacho uliomba Bwana, kile ulicho nacho uliomba Bwana, kile ulicho nacho uliomba Bwana. Iwe ni watoto uko nao uliomba Bwana, iwe ni mke uko naye ulimuomba Bwana, iwe ni mume, iwe ni mke uko naye ulimuomba Bwana, iwe ni Bwana uko na yeye ulimuomba Bwana. Wacha kusahau kuna wakati ulilia ukiomba Bwana, ukimwambia Bwana na kuomba ukanipa mke. Wacha kusahau kuna wakati ulilia ukaomba na kuomba Bwana ukanipa kazi. Sasa unakuta kwamba kazi imeovertake Mungu.
Imekuwa namba 1. Lakini hii kazi ulipiga magoti, ukaambia Bwana ukanipa kazi, Bwana ukanipa familia, Bwana ukanipa gari, Bwana ukanipa kazi, Bwana ukanitoa tenant. Kumbuka kumeishi nyumba ya ukomboa. Kumbuka kuna wakati umelala nje. Kumbuka kuna mahali ambapo ulikuwa unauliza utapataje mahali ambapo wataitanishwa na jina lako. Sasa umepata nyumba ya kifahari. Wacha kiburi my sister, wacha kiburi my brother. Jua kwamba hizo vitu zote zimekuja, lakini Yesu alikuja mbele. Hizo vitu zote ziko nyuma ya Yesu. Baadaye ukazipa namba moja, baadaye ukazipa namba moja. Nataka nikuulize swali, Mungu anataka nini juu ya maisha yako? Bwana anataka umwite, umwabudu yeye na ukae karibu na yeye. Unakuta mtu amebadilishwa na mavazi, mtu amebadilishwa na mavazi, mtu amebadilishwa na sponsor. Sponsor atakuacha, lakini Bwana atakuacha. Mume aweza akakuacha, mke aweza akakuacha, hata watoto, hata jamii yako, lakini kuna Yesu ambapo hawezi akakuacha. Yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni jemedari, yeye ni Jehova. Huyu Yesu ni yeye, ulikuwa na yeye ukipiga magoti, hizo vitu zote unazipea namba moja, hizo vitu zote unazipea namba moja. Zilikuta Yesu hapo. Hizo vitu zote unazipea namba moja, ni Yesu alikupea. Hizo vitu zote unazipea namba moja, ni Yesu alikupea. Wewe panda tu neno ndani ya maisha yako, ati hizo vitu zote unazipea namba moja, ni Yesu alikupea. Neno hili namalizia nayo ni kuwa pea Bwana namba 1 juu ya maisha yako. Pea Bwana Yesu aliye hai namba moja juu ya maisha yako. Toa Yesu namba 2, toa Yesu namba 3. Kuna mwingine atamweka Yesu namba 60. Hata una adabu. Ukiweka Yesu namba 60, na wakati wa shida, wakati wa kuwa ICU, wakati wa kuwa na magonjwa, wakati wa kuwa umekaa mahali umekuwa umevunjika miguu, wakati wa kuwa umezeeka, au unapea namba moja, utaona hiyo maliko uko, unakuta mtu ametolewa na nyumba ya Mungu kwa sababu ya maliko. Maliko ni ya muda, pesa ni za muda, familia ni ya muda, lakini Yesu si wa muda. Yesu namba 1, sababu si wa muda. Bwana Yesu, ni asante kwa neno lako, sababu umetufunza tukupende kwa mioyo zetu zote, kwa mawazo zetu zote na kwa akili zetu zote. Wewe Bwana Yesu haubadiliki, haubadilishwi na hali, na utabadilika, na hakuna siku utabadilika. Utaishi bila kubadilika ndani ya maisha yetu, ndani ya kutembea kwetu, utaishi bila kubadilika. Tusaidie kukaa karibu na wewe, tusaidie kukupa namba 1 juu ya mioyo zetu, mawazo zetu na akili zetu. Usikubali tuwe na spiriti ambapo ni ya kusahau kule umetutoa. Usikubali tuwe na madhabahu hapo ni ya kusahau kule umetutoa, kama vile wana wa Israeli walikuwa na madhabahu hapo ni ya kusahau, roho wa kusahau. Bwana ukatuondolea, tupe ukubwa kule umetoa kwa ajili ya utukufu wako. Atakaposikia neno hili yoyote, akiwa mbali, akiwa karibu, ingia ndani ya mawazo zake, ingia ndani ya akili zake, mpe ufahamu wa kuelewa kwamba wewe Yesu namba 1 juu ya maisha yake, mambo yake itakuwa sawa sawa. Tukufu kurudie. Asante ya maiti, sababu uko hai. Bwana Yesu, tembea nasi siku zote na utulinde. Tukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Ni vizuri utembee na Bwana ili asije akakuacha. Ukipea na Yesu namba moja, akushike mkono, akuongoze, kwa sababu akikushika mkono yeye hatachoka. Wacha Bwana akushike na akulinde. Asante, Bwana akulinde na akuongoze. Thank you.